Ya leo. Hoja ya leo ni burudani tosha.
Hoja ya leo.
Ni tiba. Umekunywa maji mengi, tafuna tu karanga nyingi.
Oga maji ya baridi sana. Hivi kweli Natumia hata pamba za masikio.
We uliona wapi?
Nakula mchicha sana wakati mwingine.
Huwa napenda kula matunda kama matikiti hivi. Ni tiba.
Pumu, lakini dawa hii inatibu pia sukari, lakini inatibu pia presha ya kupanda. Sawa eh?
Mhm.
Ndio.
Unafahamu majani fulani hivi ukiyagusa hivi yanalala?
Watu yani tulikuwa tunaita kifuongo.
Kifa uongo, kifa urongo, kifa uongo, Yani ukiyagusa hivi yanasinyaa kama yamelala, baada ya muda yanachanua tena.
Ulongo. Ukigusa
Sasa yale majani ni dawa.
Mhm.
Yale ukiyapata unayachukua kwa wingi, unayakausha, alafu yakishakauka unayasaga upate unga wake.
Mhm.
Sasa ule unga wake unachukua vikombe viwili vya maji, alafu kijiko kidogo cha huu unga.
Mm. Mhm.
Sawa, unachemsha pamoja. Hilo jani linaitwa kifa uongo. Ukigusa hivi linalala.
ukiligusa linasinyaa.
Watu wengi wanajua.
Mm.
Kwa hiyo ukishakausha ukipata unga wake, unauchemsha ule unga kwenye kijiko kimoja cha unga, kijiko kimoja kidogo cha unga katika maji vikombe viwili unachemsha. Ikishachemka, ukishaipua, unaiacha ikae kama dakika 10 hivi. Baada ya hapo unaongeza asali kijiko kidogo. Umeelewa? Alafu unakunywa kikombe kimoja asubuhi, mchana na jioni.
Mm. Sawa sawa.
Umeelewa vizuri eh?
Mhm.
Kwa hiyo hiyo ni dawa mujarab ya pumu. Sasa mafua na kifua, tumesikia kwamba mvua zinakuja, mafua na kifua. Hata sasa hivi kabla hata hizo mvua hazijaja kuna vumbi kwa sababu ya jua
Kuna watu tayari wameshaanza kubanwa.
Mm.
kali. Sasa Dar es Salaam vumbi lipo jingi sana.
Sio mchezo.
Kwa hiyo kuna watoto wa shule, watu wazima pia wanapata ugonjwa huu wa kifua na mafua. Tuutibu.
Ndio.
Unachukua nanasi, unaliosha vizuri kabisa, alafu unalikata vipande vidogo vidogo likiwa na maganda yake. Yaani usimenye yale maganda.
Mhm.
Baada ya kuosha likate pamoja na maganda yake. Alafu unachukua chungwa, unaosha pia, alafu unakata slice bila kulimenya pia na maganda yake.
Mhm.
Alafu unachukua tangawizi, unaosha vizuri, nazo unazikatakata zikiwa na maganda yake.
Mhm.
Alafu unaweka katika sufuria ya maji safi, yani maji ambayo safi na salama unaweza kunywa. Unachemsha vyote kwa pamoja. Na wakati wa kuchemsha sasa, kisha kuwa jikoni, unaongeza karafuu, unaongeza na manjano, binzari manjano, unaweza kupata hata ya unga ile, unaongeza kidogo.
Ehe. Mm.
Alafu unaacha ichemke, kwa unakunywa glasi asubuhi, glasi mchana, glasi jioni. Yaani siku moja mpaka siku ya pili, kama ulikuwa na kifua kinakusumbua au mafua yanakusumbua, yanaisha kabisa.
Sawa sawa.
Nimesema leo tutamfeva yule mama wa pumu, tunaitibu pumu kwa dawa nyingine.
Mhm.
Ndio.
Iwapo utakosa ili jani ambalo kiforongo au kifaurongo ambalo kiligusa linajidai limekufa.
Ehe.
Sasa unachukua mziwaziwa.
Mm.
Mziwaziwa, unakumbuka huu ni tiba ya vitu vingi sana mziwaziwa.
Huo bwana ukikudondokea kwenye macho, hatari.
Mziwaziwa. Mziwaziwa.
Mm.
Sasa unachukua mziwaziwa, majani yake yale unayachukua, alafu unayachemsha.
Mhm.
Chukua mengi tu kwa wingi, yachemshe vizuri.
Mhm.
Alafu yakishachemka, ipua, chuja, unakunywa kikombe asubuhi, mchana na jioni, yani mara tatu. Ni dawa nzuri sana ya pumu. Dawa nzuri ya pumu mziwaziwa, ukichemsha ukanywa. Lakini pia kwa mtu ambaye ana pumu akatumia mziwaziwa, ajue pia ataenda kujitibu au sijui niseme vipi, yani masuala ya uzazi yanakuwa nje nje, kwa sababu pia ni dawa ya uzazi.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama wewe kwa muda huu ulikuwa hauko tayari kupata mtoto, basi jihadhari, kwa sababu mziwaziwa kwenye swala la uzazi yani balaa, yani ni kwenye kwa hata mtu yoyote ambaye ana shida kwenye mwanamke ana shida kwenye masuala ya uzazi, hii mziwaziwa ndo dawa.
Mm. Unahamasisha.
Unachemsha kama hivi hivi unavyochemsha ya majani, baada ya hapo unayachuja, unakunywa.
Mhm.
Ni dawa kubwa sana ya uzazi. Kwa unaotafuta uzazi kwa muda mrefu na unaona mambo hayaendi, basi tumia mziwaziwa.
Sawa sawa.
Lakini mziwaziwa huu unatibu pia pumu. Umeshaelewa? Ehe,
Mhm.
Na huo mziwaziwa ambao umezungumza, umesema pia kwa upande mwingine kwa kina mama unaweza ukamtibu, pengine apate ujauzito.
kwa hivyo. Ndio.
Vipi kwa kina baba ambao nao wanatafuta watoto, vile vile anaweza katumia ama ni upande mmoja?
Mziwaziwa wote, mziwaziwa hata mzugwa wote.
Mm.
Yaani kwa upande wa baba, upande wa mama vile vile inasaidia.
Sawa sawa.
Yaani hayo majina yamekaa mziwaziwa, mzugwa, lakini hatari.
Mziwaziwa ziwa na mziwaziwa nafikiri unaitwa mziwaziwa kwa sababu yale ya nani yake ukikata hivi unatoa kama maziwa.
Wa maziwa eh.
Na nadhani kila kabila lina namna ambavyo linauita.
Na namna yake.
Mm.
Kwa hiyo ukienda pale Instagram au Facebook mkiweka picha ndio mtu atakuja kuona, aha, mziwaziwa kumbe
Ah, kumbe huu.
Kumbe huu hapa anaupishana nao.
ndio huu. Unaweza kama siku moja tulikuwa tukiongelea mzugu hapa, Tukakuna kichwa, Amina anasema siujui, lakini alivyo search kuangalia wengine wanaita mpatakuva. Umeona? Yani kwa hiyo kila sehemu wana majina tofauti ambayo wanaijua kwa hii mimea. Kwa hiyo Instagram na Facebook kama mnavyofanya Farida Mbilinyi na Semvua Msangi kuwaekea kule, basi inakuwa ni rahisi kwa mtu anakisikia kitu na anakiona, inakuwa rahisi kwa kutafuta kile ambacho alikuwa hakijui, na ukute anakijua lakini kwa jina tofauti.